Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, on the microphone Abu Bakri Mwa Juma Abu Bakri, na hapa nipo na HBABA, tunabonga story mbili tatu za kiburudani. Hakikisha umetembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo, kisiasa, kiburudani kutokea ndani ya Cawabe Media. HBABA, shwari kama kawa, tuko vizuri
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Ni jambo la kushukuru. Kabisa, jambo la kushukuru.
Tuanze moja kwa moja. Juzi kati hapo mwanadada Yammi aliandika ujumbe mzito sana kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akisema kwamba anataka kujiua, na nikapitia baadhi ya machapisho yako, ulikuwa kama unamtishatisha fulani hivi, Yammi unasema anavyotuvalia hivi, anatutega nini na nini, vitu kama hivyo, sisi wanaume, vitu kama hivyo. Labda ushapata wasaa wa kumshauri pengine Yammi kwa kile kitu ambacho alichokiandika kwamba anataka kujiua kutokana labda na situation ambazo anapitia. Ulipata wasaa kuongea naye?
Yaani mpaka hapa sasa hivi mimi namtafuta, unajua.
Ndio.
Namtafuta kwa sababu unajua mtu yoyote anapoandika jambo zito kama lile pale, inabidi akae chini ya uangalizi mkubwa. Kwa sababu sio kila kitu kuchukulia poa poa, hauwezi kuchukulia poa jambo kama lile. Mimi niseme kitu kimoja ni kwamba Yammi ni mwimbaji mzuri, alipotoka na sasa pale alipo yupo kwenye hatua nzuri. Sasa mimi kifupi huwa ananichanganya napoona kile kitovu chake, ananichanganya sana. Kwa hiyo sikutaka kuficha hisia zangu. Ndio maana niliandika kabisa, bana Yammi, basi kama utatangulia basi niachie kitovu. Kwa sababu unajua mtu anapoandika vile, alafu sisi mashabiki, unajua mimi ni mwanamuziki lakini pia ni shabiki. Kama kuna msanii anaimba vizuri, mimi anakuwa shabiki pia. Kwa hiyo napenda anavyoimba, napenda alikoanzia na mpaka sasa hapo alipo. Kwa naamini kabisa yeye sio mtu wa kukata tamaa wala kukatishwa tamaa. Kikubwa tu ni kwamba anatakiwa ajue kwamba anachokifanya ni kwa sababu ya maisha yake yeye mwenyewe binafsi, sio kwa sababu ya watu. Kwa sababu asije akajikatisha tamaa au maneno ya watu au watu wanasema hivi au kuna hivi, hapana. Maneno huwa yapo tu na watu kuzungumza ni kitu cha kawaida, na wasimchonganishe mdogo wangu Yammi, wasikuchonganishe. Kuna watu wanaishi kwa kuchonganisha watu tu. Anaanza kuambia fulani anakusema vibaya, mara fulani kasema hivi, mara fulani kasema hivi, lakini hiyo yote ni kwamba anatafuta njia za kuwachonganisha zaidi na zaidi. Lakini kwambia kitu kimoja, wewe ni Yammi, fanya kazi yako, amini Mungu ni wa kila mtu, Mungu si wa mtu mmoja, na Mungu hakuumba hivi vipaji kama watu wanavyozungumzaga kila siku. Mimi nasikia tu mtu anakuambia eti mimi nimezaliwa na kipaji. Hujazaliwa na kipaji. Umezaliwa kwenye ukoo, umekuta waliotangulia wanafanya shughuli fulani na wewe unajiongeza kufanya ile shughuli. Sio umezaliwa na kipaji. Hivi ungezaliwa kijijini kabisa, nyumba ya kwanza iko hapa, jirani huko nani Kinondoni. Hizo TV na hivyo vipaji vyako ungevionyesha wapi? Nani angekuona? Au ungejifunza nini? Kuna sehemu watu hawajui umeme ni nini. Hawajui mpaka leo watu wanatumia koroboi. Unajua koroboi?
Naijua.
Na mpaka leo watu wanatumia koroboi. Sasa wewe unakuja kuzungumza eti kwamba mimi nimezaliwa na kipaji. Umezaliwa na kipaji wapi? Umezaliwa mjini, kwenu kuna TV ama kwa jirani kuna TV ama mji tu umechangamka na wewe unazurura, umeona unapewa story bana, kakako alikuwa anaimba bana, hata kama hayupo. Au kakako anaimba, au kwenu aisee kulikuwa na wanamuziki wazuri sana, au kulikuwa kuna wacheza mpira wazuri sana, na wewe ndio unajiongeza bana, acha nicheze football, acha nifanye, lakini sio sema kipaji. Vipaji tunaongopeana. Sababu Mungu hakuumba vipaji, Mungu kaumba binadamu. Hivyo vipaji sasa ni ziada. Wewe unapoonyesha juhudi, Mungu ni wa kila mtu. Kila anayemuomba Allah pekee anapewa majibu yake pale pale. Kwa hiyo sisi yote ni vipaji ambavyo tumevikuta, ambavyo katika kuvikuta na sisi tukaanza kujifunza ili tuvijue. Ndio maana kuna mtu babake ni mwanamuziki lakini yeye sio mwanamuziki. Hasa kama kazaliwa na kipaji, singemfuata babake. Au mama yake ni mwanamuziki, yeye anashindwa kuwa mwanamuziki, lakini wapo mama anakuwa mwanamuziki na mtoto anakuja kuwa mwanamuziki, kama unavyoona Khadija Kopa na Zuchu. Kwa hile ni wachache, ama wengi tunaona wengi, hata Dully na mtoto wake wewe anaimba vizuri sana, respect kwa Dully. Kwa sio wote sasa, kwa mtoto anapewa story, babako anaimba sana, anaenda anajifunza. Kwa kusema kipaji hapana. Kwa mdogo wangu Yammi, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, wala mtu asije kukudanganya. Fanya kazi yako, muamini Allah pekee. Hakuna aliye juu ya Allah, wote ni maneno tu na maongezi, lakini katika hili hawataweza.
Umeona? Sasa mimi ni msii tu asitake kuandika vile vitu kama vile, kwa sababu sio vizuri pia na havipendezi, havijengi pia, na ni vibaya kwa sababu unaweka watu kwenye roho za kwa nini huyu anataka kufanya maamuzi haya, kuna kitu gani na kwa nini mpaka kaamua kutamka hivi. Kwa hiyo haitakiwi kutamka vile. Yaani hata kama mtu kakuuzi kiasi gani, hata kama una shida gani, hiyo kauli huwa ni ya mwisho kabisa, haitakiwi kuzungumzwa. Hata mimi siwezi kuthubutu katika maisha yangu, ndio maana mmoja kusikia namtukana mtu tusi, yale ni mazoea. Sina mazoea kutukana mtu, sina mazoea ya kutamka kitu ambacho naamini kabisa kinakuja kuleta shida kwenye maisha yangu mimi ya sasa na ya baadaye, kwa sababu Allah pekee ndiye anajua mwisho wako wewe ni lini. Sasa kwa nini useme naombeni watu wanaombee msamaha kwa wazazi wangu? Ile ilikuwa ni kauli nzuri sana. Tupo sisi tungekuombea msamaha kwa wazazi, lakini usiseme yani nilikofikia na nini na nini na nini, yana tamani hivi au hivi, haitakiwi. Kifo akiombwi. Allah pekee ndiye anatakiwa akuchagulie siku yako, hata mimi sijui kesho yangu. Hilo ndo la msingi. Kwa mdogo wangu Yammy, fanya kazi yako, una kipaji, unajua mimi ni shabiki yako pia. Sasa ukitangulia si mashabiki zako tutaenjoy mziki upi sasa? Na kati leo tu nilikuwa naangalia leo ile ngoma yake mpya ya Raha. Nilikuwa naangalia na posti yangu ya mwisho kama umeona hii hapo, nimemposti yeye akiwa na Nandy. Penda alikoanzia, yani baada ya Nandy sasa kumshika mkono na kumsogeza, na Watanzania wakamuona, wakampokea Nandy, akapambana mpaka hatua ya mwisho, katoka Yammy kweli amefahamika na kila kitu, ndio lebo zinavyotakiwa. Kwa hiyo Yammy amehitaji kujitegemea, amekuwa karuhusiwa, kafuata taratibu zote, kamaliza, ni jambo la heri. Kwa sasa hivi anajitegemea, ni jambo la msingi. Sasa simama wewe kama wewe.
Sawa. Hapo hapo niliona pia kwenye ile post yake ambayo baadaye akaja kuifuta, ukipita pale kwenye comment, kuna comment moja ilikomentiwa. Kuna mdau mmoja akasema kwamba nimeamini ile kauli ya Vanessa Mdee kwamba mziki una ushetani ndani yake. As we know, siku za nyuma kidogo Vanessa Mdee alisha kuzungumza kwenye moja kati ya mahojiano, alisema kwamba mziki una ushetani ndani yake. Kwenye hili inawezekana pia ikasababisha hiki kitu ambacho kilichotokea kwa mwanadada Yammy, labda kwa imani za kishirikina ama nini, ikapelekea mpaka mwenyewe kupata depression ya namna hii mpaka kutaka kujiua.
Unajua wadada wengi wanapitia vitu vingi sana, si kupitia mziki tu. Mdada yoyote anapitia vitu vingi kwa sababu kuna mengi wanakutana nayo katika njia zao za utafutaji. Vitu vingine vipo tu. Alichokizungumza Vanessa, mimi nitamuunga mkono kwa sababu yeye ndiye aliyekiona mbele yake. Na Yammy alichokiona mbele yake ni yeye ndo kakiona, sisi hatujakiona. Lakini kwenye kufanya maamuzi, kila mtu anafanya maamuzi yake. Watanzania wapo hivi. Wakikuona unalalamika sana, wanahisi wewe ndo una matatizo. Shida ndo iko hapo. Ndio maana hata sisi tukitendewa mabaya tukilalamika, watu wanaonekana kama watu fulani hivi, kama huyu nini, une nini, analalamika nini? Yaani wao wanataka wewe usiwe unalalamika, upotee kimya kimya, uishe kimya kimya, wao ndo wanafurahia hicho. Hawataki kukuona wewe ukizungumza ukweli. Kwa hiyo Vanessa alizungumza ukweli kulingana na kile ambacho yeye alipitia. Na kuna mdada mmoja naye alikuwa THT, naye niliona naye malalamiko yake ni hivyo hivyo tu yanafanana. Lakini niwaambie ni kitu, mnapotaka kuingia kwenye hizi rebo, tafuteni washauri wazuri. Wadada wengi wakisikia neno rebo anataka kusimamiwa, yani cha kwanza yeye ni furaha, hataki kujua nini ambacho kitatokea baadaye. Haya maisha yanaenda mbele, yanarudi nyuma. Umekubali mwenyewe kusaini, fanya kazi. Lakini mkizungumza mnayokutana nayo, hata sisi wanaume tukizungumza tunaokutana nayo ni tofauti. Utakata tamaa ya mziki, hautafanya, utachukulia ni kawaida, lakini nafasi yako wewe kuna mtu alikuwa anaitamani mwanzo mwisho. Kwa wadada, msikate tamaa, mnaopitia ni mapito. Hata upande bodaboda, bodaboda akikupenda si ni yale yale. Mimi nashangaga sana kwa wadada wengi, eti msanii akimtongoza huwa ni kosa.
Wasanii wana tabia mbaya sana. Yani msanii yani akikuita, yani sijui kwenye kazi sijui mpaka iweje. No. Ni mwanaume, ni lijali. Mbona mkitembea na ndugu zetu wa bodaboda, madeva taxi, madeva daladala, wafanyakazi wa maofisini, mbona hamzungumzi? Mbona huwa ni wasanii, yani mbona huwa ni watu maarufu tu? Yani mtu yuko radhi, yani yeye yuko ofisini anazungumza, wasanii wana tabia mbaya sana. Na kati yeye ndiye ana tabia mbaya. Nikuulize mdogo wangu, kuna mdada sasa hivi anapata kazi bila kupitia
Hapana.
lango kuu.
Lazima hapo ukihusika.
Sasa kuna kosa gani? Kama una kasoro zako sawa, lakini kama uko sawa, marijali ni wengi, utakwepa hapa huku utakutana na mtu. Kwa hiyo mimi niwaambie hizo ni changamoto za kawaida. Hata sisi watu tunakutana na wadada wanatutongoza pia. H Baba, mimi napenda unavyocheza. H Baba, mimi napenda ndevu zako. H Baba ni yani mimi huwa nakupenda tu jinsi ulivyo. Yani H Baba, katika wasanii wa zamani huwa nikikuangalia najiuliza, H Baba unatumia nini? Yani kaka fulani hivi. Kwa wewe sasa unarudisha jibu gani kwake? Ushaelewa?
Ndio.
Ndio maana mimi nilisema hivi, msichana yani mama akitembea na kijana mdogo wa miaka 19, 18, 16, lini umesikia kuna kesi?
Hakuna.
Haya, huyo kijana aende polisi akashtaki aseme kuna mama huwa ananibaka. Atasikilizwa? Kwa nini msichana ndo kesi yake inasikilizwa? Yaani mbaba mwenye miaka 40, 45, 50, 60 nini akitembea na msichana wa miaka 19, tambua ni wewe una akili. Binti mdogo kama wewe. Jamani, kuna wasanii mlioona hapa, watu maarufu wakubwa kabisa. Wametembea na wasanii wengine wadogo kabisa. Wameishi nao wadogo kabisa. Mmesikia kuna tatizo? Kwa nini mvulana, kwa nini mbaba mtu mzima akimchukua binti mdogo ama akitembea na binti mdogo? Tuache tu anayesoma, usizungumzie sababu shule ni kitu kingine ambacho kina sheria zake pia, au ruhusiwi kutembea na mwanafunzi. Ila kama ni binti kaishamaliza shule anafanya kazi yake ni ruksa. Sasa inakuja kwa nini mwanaume? Yaani kwa nini mwanaume? Kwa nini mwanamke kesi yana? Haki si sawa 50-50. Hii iwekwe na ikae kabisa. Wanaume wengi sasa hivi ndio wanapitia mazito. Wanaume wengi sasa hivi ndio wanaongoza kwa kubakwa. Wewe hujui mdogo wangu? Lakini akibakwa anaenda wapi? Anaenda kuzungumza wapi? Alafu mtoto wa kiume unaenda kuzungumza nimebakwa, unaanzaje kuzungumza? Yaani jiulize kwanza, kwa sababu unasema kuna limama limoja hivi lilinidanganya hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku likaniambia sijui nifanye naye nini na nini. Wewe mwenyewe kwanza tunavyozungumza tu watu watakuchukuliaje? Lakini kwa nini binti akiwa anazungumza huwa anasikilizwa sana? Kwa hivi vitu tuviangalie sana. Kwa wadada, fanyeni kazi yenu tena sana, fanyeni tu, kipaji ni cha kwako, hii kazi ni ya kwako, na usiogope, maneno yapo, mapambano yapo. Mimi nawasihi tuendelee kupambana. Anayekata tamaa mwache akate tamaa. Wewe endelea, ndio kipaji chako, ndio maisha yako. Unategemea mziki, fanya mziki. Unaokutana nao ni njia sahihi kwako ya kukujenga, kwa sababu ndio maisha. Hakuna aliyepita kirahisi, hayupo. Na nyinyi wadada mna siri kubwa sana. Kuna mdada anaweza kukwambia nilipitia 1 2 3 4 5, hayupo. Sababu anajua ni njia ambayo nimepita, ni sahihi hapa nilipo sasa hivi napata hela yangu na maisha yangu yanaenda, mengine sina nao time. Ushaelewa? Sasa kwa nini ukate tamaa ufanye? Mimi naamini ipo siku mtaamini maneno yangu. Vanessa atarudi kuimba na atakuwa amekaa sawa. Labda aliamua kupumzika kama Rihanna. Rihanna aliamua kupumzika, ana watoto wawili, anatafuta watatu sasa hivi. Vanessa naye anatafuta watatu sasa hivi. Labda aliamua nizae watoto wangu watatu, niamue ndio nirudi kwenye muziki. Ili hata kama mtu ananiona anajua sasa mimi ni mama wa watoto watatu nini, hata kama anaongea aongee akiwa na akili timamu. Kwa respect kwake. Kwa mdogo wangu Yammi asikate tamaa, asilalamike sana, kaka zake tupo. Alafu kukiwa na jambo kaka zako wapo, kaa nao chini, zungumza. Unaweza kumdharau mtu kwa kutokujua anajua nini au anafahamu nini. Hiyo ndio huwa shida. Sisi wengine tunafahamu vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kukaa na ndugu zetu. Na ndio hata majuzi hapa sasa nilikwambia kitu kwamba hivi msanii yeyote mwenye kipaji, mwenye uwezo, hata awe kijijini, anaweza kufanya kazi yake na akatoka. Ili mradi tu baada ya yeye kukua akajifunza vitu ameelewa, anaweza kuonyesha watu kipaji chake fresh, hamna neno.
Hapo tukimalizia hapo kwa Yammy, watu wamekuwa na doubt sana yale mavazi yake ambayo anaovaa, pia kujiachia mbali kitovu nini na nini, watu sana wanamendea mate. Watu wakaulinganisha ule msamaha wake, inawezekana familia yake haikupenda na ndio maana akaomba msamaha kwa wazazi wake, baba yake na mama yake. Lakini pia tuliona juzi kati pia alikuwa kwenye moja ya kituo cha redio alivyotajiwa jina la Nandy akamwaga chozi kwenye interview na vitu kama hivyo. Watu wakilinganisha vile wanaona kama kwenye haya matukio mawili ni kama vile ndio maana Yammy kaamua kama atake kujiua hivi. Kuhusiana na kitu
Hapana, mi nadhani Yammy kaja na style yake kama Ray C alivyokuwa anavaa. Ray C mwenyewe alikuwa anavaa vile vile. Kwa hiyo Yammy nikimwona namuona Ray C. Kwa hiyo mimi sidhani kama anakosea sana, sababu kila mtu anakuja na new style yake kwamba mimi nafanya mziki lakini watu niwavutie kwa njia gani. Ushaelewa? Ndio maana hata wanaume, kuna mwanaume hapendi mwanamke mnene. Kuna mwanaume anapenda tu mwanamke mwembamba. Na kuna mwanamke hapendi mwanaume mwenye kitambi au mwenye tumbo. Kuna mwanamke mwingine anapenda mtu mwenye six pack na nini na nini na nini hivyo, mtu wa gym gym. Kuna mtu hataki hayo yote na kuna mtu anapenda hivyo vyote. Sasa huku du kwa sababu pale alivolia kidogo alinichanganya. Alivolia kidogo alinichanganya. Hata mimi mwenyewe nijisikia vibaya sana kwa kweli. Da. Unajua analia yeye ndiye anajua, sisi hatujui. Ndio mbaya zaidi. Da. Unajua ukimwona binti mdogo anatoa chozi, ujue kuna shida. Lakini mimi nadhani ni jambo la yeye kukaa chini na kujua kwamba haya ni mapito na ni maisha tu pia. Kwa hiyo relax, afanye kazi yake ya mziki basi. Mimi niliona, lakini sikupendezewa kuona ameulizwa swali afu analia. Kwa hiyo kama kuna vitu alipitia asamee, afanye kazi, kwa sababu unajua hayo ni mapito. Hata sisi tukihadisia kwetu ya huko nyuma ni mazito, mpaka kuja kuwa HBABA ni mazito. Na mpaka leo mimi kuna watu mdogo wangu walinipiga vita na mpaka leo wananipiga vita, lakini wakutana mimi ni watu poa sana, wananisalimia, tunacheka. Wewe unajua roho mimi nakuonaje? Nakutafutia timing tu. Usifikiri uliyofanya yote kuhusu kunishusha mimi ama kunifanyia baya lolote mimi nisipate riziki kwamba mimi nitakuwa rafiki yako mwema. Siwezi kuwa rafiki mwema. Wewe umekuja kinafiki, nitaishi na wewe kinafiki. Nitakutafutia timing tu, kuna muda wako utafika, nitakunyoosha. Ndio nikakwambia usifanye ubaya kwa mtu ambaye hana ubaya na wewe. Ushaelewa? Mtu yeyote uliyemkosea, unajua kabisa nilimkosea na akajua nimemkosea, yani nimemfanyia kitu kibaya cha maisha, usifikiri anasahau na usifikiri ndo limeisha. Anakutafutia timing tu. Kwa hiyo kama wewe unajijua uliwahi kunisnitch mbele za watu ama timu yako ama watu wako, mimi yakanifikia, ya kufikiwa huwa siamini, nikaja kukushuhudia, jiandae, sababu mimi ni binadamu kama wewe jinsi ulivyo. Kama ulifikisha ujumbe wa uongo kuniharibia maisha yangu mimi nitadili na wewe tu kimya kimya. Hata kama unaongea na mimi tunacheka, tunafurahi, tunakutanishwa na watu na nini, rohoni lile halitoki. Yani kwa nini huyu alisababisha mimi nikawa hivi? Jamani, tuishi kwa upendo na tuishi kwa amani. Kwa mimi upande wangu, hawa watu wapo, asikate tamaa. Chozi alivyomwaga ni binadamu na yeye, huwezi jua nini ambacho kina mtatiza. Ndio maana nikasema hivi, anatakiwa akae na watu karibu, waongee naye na nini na nini. Bado ana uwezo wa kufanya kitu chochote, bado nafasi yake ipo. Yeah.
yeah. Nimeona pia Baba Levo Mwijaku ametia nia ya ubunge. Nikasema H Baba vipi ubunge na ubunge wapi na vipi autii nia?
Bana, mimi bana niwaombe tu wana Kigoma. Niwaombe wana Kigoma. Wana Kigoma niwaombe jamani. Baba Levo katia nia. Katia nia ya kuwania ubunge. Mimi niwaombe wana Kigoma.
Hebu mpeni mitano tumwangalie. Mimi naamini Baba Levo anaweza kwa sababu alishawahi kuwa diwani na alifanya vizuri, alisaidia kina mama, alisaidia watu wengi na alipambana mpaka kuna sehemu moja wamama walipata sehemu ya soko kwa sababu ya kufanya biashara zao na kulisha familia zao. Kwa hiyo watu wamsupport. Kama aliwahi kufanya mazuri kwenye udiwani, hawezi kushindwa kufanya mazuri kwenye ubunge. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa Baba Levo na wana Kigoma wote. Ni mtoto wa Kigoma yule, mnamjua vizuri. Shida zenu zitaisha kwa haraka kwa sababu anawajua, mnamjua. Yeye akishapata, mimi naamini atafanya mazuri zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Unajua watu wanafikiri wanaongea sana sijui huku huku sijui labda akili zao sijui ziko vipi. Hapana, watu wako vizuri sana. Hapa kichwani wako sawa sana. Ndio maana mtu ana uwezo wa kuongea. Kuna mtu kasoma sana hata kuongea hawezi. Sasa hivi vitu kuongea ni kipaji pia, na kama unadili na wananchi wako unaishi nao vizuri kwenye jamii yako. Baba Levo anaishi vizuri na wana Kigoma. Mimi nadhani ni muda sahihi na ni wakati sahihi kwa Baba Levo kusapotiwa na kuwa mbunge wa Kigoma. Anastahili, ana hizo sifa za kuwa. Mwijaku kwa upande wa Morogoro pale bana ni pazito kidogo kwa sababu ya watu ambao anapambana nao, lakini Mwijaku yuko vizuri, ana akili timamu, ni mwelewa pia na ana uwezo wa kufanya ile kazi vizuri kwa sababu kasoma. Na kingine ni mtu ambaye anajua njia sahihi ni ipi, atasaidiaje jamii kwa njia gani. Lakini watu wasimchukulie vile anapozungumzaga hapa wakamuona kama hayuko sawa. Hapana, Mwijaku yuko vizuri kabisa, ana uwezo wa kuwa kiongozi na akatulia na akafanya kazi vizuri. Kwa tumwamini wana Morogoro, muamini ndugu yangu Mwijaku, mpeni nafasi. Mimi sina kipaji cha uongozi. Uongozi ni kipaji. Mimi HBABA sina kipaji cha uongozi. Mimi ni msanii. Ikifikia hatua kipaji changu cha uongozi kikikaa vizuri, mtaniona tu na mimi nitafanya. Lakini mimi naamini wote mliokwenda kutia nia, cha kwanza, wengine mmevaa nguo za Chama cha Mapinduzi, ambapo mimi ni mwana CCM wa ndani wa Chama cha Mapinduzi. Kadi yangu namba ipo na nina kadi sahihi kabisa, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi mnaenda kutia nia, kadi zenu hamjatuonyesha. Jitahidini basi hata kadi za chama tuzione, kwa sababu msije mkawa mnatuzugazuga mnaenda kule mkatuharibia mambo. Kwa hiyo respect kwa wote walioshiriki na wanaopambana. Mimi nadhani sasa ni jambo la heri. Ukiomba mazuri yanakuja mazuri, ukiomba mabaya yanakuja mabaya. Basi wabunge wangu watarajiwa, ongereni, Mungu awabariki, mpitishwe kwenye majimbo yenu.
Watu wanajiuliza akipitishwa ule uchawa wao atauacha kweli?
Kidonda switch hatari. Mimi mwenyewe na kidonda, ushaelewa? Siwezi kuongeza kauli, ila mimi huwa nawaambia mimi ni mpiganiaji wa maisha ya wadogo zangu ambao wanaonewa. Sasa sio kundi la kuomba, fanya hivi fanya hivi, hapana. Kwa hiyo mimi niliwaambia machawa mtawajua na HBABA mtamuelewa. Mimi ni msema kweli, ndio maana watu wengi wanachukia. Sababu mimi nikisimama kama ulivyoona, nisimama na Harmonize, watu wote hawakuamini. Nipo na Diamond Platnumz Simba, niko fresh kabisa, sina shida na Diamond. Haya, wakasema haya HBABA hivi, nikamwambia basi sawa. Nikawatambulisha tu dogo kutoka Kigoma Nyarugusu. Yaani wao wanamdharau, ila mimi nikawatambulisha bana, udogo ana kipaji, tumsupportini, anahitaji support yetu. Anaitwa Dogo Nyago, Nyago Man. Basi tumeondoka na Nyago Man huyu hapo, ameenda mjini anafanya vizuri, kila mtu anamuelewa. Ndio jambo la kusupporti wenzio na una kitu. Si unaingia vitani kutukana tu watu pasipo kusapoti vipaji vipya vinavyokuja. Kwa kusapotiana huku ndio kunaleta njia sahihi kabisa kabisa. Na ndio maana kuna kiatu kimoja alikuwa amevaa Diamond juzi wakati apanda ndege aenda Marekani, ulikiona black hivi kimepanda juu hivi. Sasa ukiacha Diamond, msanii wa pili ni mimi hapa.
Unacho kipo wapi?
Ninacho. Kipo nilikuwa kwa nani, kwa fundi miguu pale town Kariakoo.
Ndio kipo.
Alishusha kimoja tu, na kilipofika nikamwambia stop, asichukue mtu yoyote hata kama ni bei kubwa. Kwa vimeisha, ataleta vingine. Kwa hiyo ukimwacha Diamond Platnumz Simba, HBABA ndio anacho.
Umenunua shilingi ngapi? Kwa sababu
Bei kubwa sana.
kule ni mamilioni yameenda.
Bei kubwa sana. Lakini Kwa fundi miguu vile vinavyokuja nahisi atabalansia kidogo Watanzania wengi na wenyewe wavae, kwa sababu kilikuja ni pea moja tu, one piece Tanzania ndio H Baba ka. Kwa mtakiona kwenye video yangu mpya. Kwenye video yangu mpya mimi na Barnaba mtaona. Na goma jipya linakuja.
Ndio.
Watoto wadogo mnaoimba imba mziki, niwaambie tu, mkisikia tarehe yangu ya kutoa wimbo usithubutu. Usithubutu. Ukisikia tarehe yangu naachia wimbo, usithubutu kabisa kusogeza wimbo wako, utadhalilika.